Haleluya, mtumishi wa Mungu. Ni mimi mtangazaji wako Emmanuel Simoni kutoka hapa Watumishi TV. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu popote pale ulipo. Karibu sana hapa Watumishi TV. TV pendwa kabisa ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukuletea mambo ya kimungu zaidi. Na leo nina habari njema mpya kabisa kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania za kusifu na kuabudu, na umzungumzia Bella Kombo, akiwa ametuletea baraka ya wimbo mpya kama unavyoona katika skrini yetu ya watumishi. Huu ni wimbo mpya kabisa na unaitwa The Joy of the Lord. The Joy of the Lord. Huu ni wimbo mpya kabisa ambao mtumishi wa Mungu ametuletea. Mtumishi wa Mungu Bella Kombo, mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu, yani praise and worship. Na kukumbusha kwanza mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu kutoka hapa Watumishi TV, na kukumbusha kusubscribe channel yetu hii ya Watumishi TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu hii, hapo kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Basi fanya usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatufikia hapa Watumishi TV, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata. Cha kufanya ni kuminya alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatufikia hapa Watumishi TV, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Naamini utabarikiwa sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu kutoka hapa Watumishi TV. Mungu akubariki sana popote unakotufuatilia, popote unakotusikiliza Watumishi TV. Na kukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel hii ili usipitwe na mambo ya kimungu zaidi popote pale ulipo. Yes, kama unavyoona update picha katika skrini yetu ya Watumishi TV, hizo ni update picha za wimbo huo wa mtumishi wa Mungu ambao huu wimbo bwana ni wa live. Huu wimbo ni wa live ambao mtumishi wa Mungu ametuletea Bella Kombo, ni wa live huu wimbo. Na hizo ndo update picha kama unavyoona, na huu wimbo unapatikana katika akaunti yake ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Na kama ilivyo taratibu zetu za hapa Watumishi TV, basi linki ya wimbo huu tumeshakuandalia tayari. Yani hapo unapotizama hii video ukigusa hapo chini katika description hapo, ukigusa tu utakutana na maneno, mwishoni kabisa utakutana na linki ya wimbo huu. Basi ukigusa moja kwa moja inakupeleka kwenda kutizama na kusikiliza wimbo huu kwa umakini zaidi. Naamini utabarikiwa sana mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi moja kwa moja utakwenda kutizama na kusikiliza wimbo huu. Naamini utabarikiwa sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu kutoka hapa Watumishi TV. Na tunafurahi pia ukituandikia maoni yako hapo chini ya kwamba unabarikiweje na huduma kutoka hapa Watumishi TV. Unabarikiwaje huduma ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo, unabarikiwaje na wimbo huu? Basi tutasikia maoni yako hapo chini kwenye comment, utatuandikia na tutakujibu kwa wakati. Na pia nina taarifa njema kwenu watumishi wa Mungu ambao mnaifanya kazi ya Mungu ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kuitangaza Injili. Kwa hiyo tuna habari njema kwenu watumishi wa Mungu. Kama sisi Watumishi TV tuna fursa ya kupromote kazi zenu bure kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametupa kibali hicho. Kwa hiyo kazi za watumishi wa Mungu popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tuna promote kazi zenu bure kabisa kwa njia ya WhatsApp pia YouTube. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kufanya kazi pamoja nasi Watumishi TV, na tuna namba za mawasiliano ambazo tunapatikana.
Tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya kufanya huduma. Huduma ya Mungu. Namba zipo za WhatsApp ambazo ni 0767 76 79 mwisho 42. Tarudia tena, namba ni 0767 76 79 mwisho 42. Tutafute WhatsApp tuifanye kazi ya Mungu, na Mungu akubariki sana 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 sana. Enda kubarikiwa na huduma ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo akiwa anatuambia The Joy of the Lord. Enda kubarikiwa sana na huduma ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Mungu akubariki sana. Tunashukuru pia maoni yako, wewe unaendelea kutuandikia maoni yako. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kubarikiwa sana. Na narudia tena kwa yule mtu ambaye akusikiliza hapo awali vizuri, kupata wimbo huu, ukitaka upate wimbo huu The Joy of the Lord, ukitaka upate wimbo huu The Joy of the Lord, cha kufanya na cha msingi kupata wimbo huu, hapo katika description yetu hapo utakutana na link hapo hapo katika description yetu mwishoni kabisa utakutana na link itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama na kusikiliza wimbo huu kwa umakini kabisa. Naamini utabarikiwa sana mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wetu. Na tunakukumbusha pia ukienda katika akaunti ya mtumishi wa Mungu usisahau pia kusubscribe channel ya mtumishi wa Mungu ili uendelee kubarikiwa na lolote atakalokuwa anaendelea kulifanya, basi na wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunasema Watumishi TV sisi ni mambo ya kimungu zaidi. Endelea kubarikiwa sana. Na pia wewe ambaye hujasubscribe channel hii, wakati ni sasa na kukumbusha kusubscribe channel hii, yani minya alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatufikia hapa Watumishi TV. Yani tukipatwa na taarifa mpya kabisa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa watumishi mbalimbali wa nyimbo za Injili, kutoka kwa wahubiri mbalimbali wakiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, sehemu mbalimbali, kukiwa kuna taarifa inayomhusu mtumishi wa Mungu, labda katika matangazo kama ulivyokuwa umeona kwenye short clip kule tukituma, kuna matangazo ya watumishi wa Mungu wanatangaza, tumeweka short clip za kutosha. Kuna waimbaji unaona ukiwa katika kupiga piga kinanda nini, yani matukio mbalimbali ya watumishi wa Mungu yote yote kwa mkusanyiko wote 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 utakutana nayo hapa Watumishi TV. Yani hapa tuna full package ya watumishi wa Mungu. Ndio maana tunakwambia sisi Watumishi TV ni mambo ya kimungu zaidi zaidi zaidi. Na tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake alichotupatia. Kiangalia saizi Watumishi TV tunatumia logo mpya kabisa. Yani logo mpya kabisa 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 kama unavyoona katika screen yetu ya Watumishi TV. Hiyo ni logo mpya ambayo tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake ambacho ametupa jinsi ya ubunifu na kuweza kukibuni kitu kama hicho. Kwa hiyo tunatumia logo hiyo sasa hivi, tunapatikana kwa logo hiyo. Kokote utakakutana na logo hiyo, jua sisi ndo Watumishi TV 2026 ya 2026 ndo sisi Watumishi TV. Ukiona tu hiyo logo hiyo ya blue, yes, ujue sisi ndo Watumishi TV. Popote utakapokutana nayo, ya kama utakutana nayo katika hiyo namba ya WhatsApp tuliyokupa, ujue ndo sisi. Sehemu nyingine utakayokutana nayo ndo sisi tunatambulika kwa hiyo logo. Watumishi TV. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametupa kibali cha kuyafanya hayo, wala sio kwa ujanja wetu wala sio kwa akili zetu. Pia tunawashukuru watumishi wa Mungu ambao mmeendelea kuwa pamoja nasi sana, mmeendelea kuwa support kubwa sana, yaani katika kuifanya huduma hapa Watumishi TV mmekuwa na mchango mkubwa sana. Yaani tunawashukuru sana, mmekuwa mkiwa karibu nasi kutupa mawazo mbalimbali, kutuchangia kwa jinsi ambavyo Mungu anawapa kibali. Tunafurahi sana sana sana. Pia na mwingine unayeguswa basi karibu karibu, maanake namba za WhatsApp tumeshaziandika hapo.
Karibu sana, Mungu akubariki. Tutasikia maoni yako, tutasikia popote pale ulipo. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi Watumishi TV popote pale, ikiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mungu akubariki sana, tunasikia maoni yako. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi. Nasema God bless you.